Ni siku nyingine tena ya baraka. Rafiki uliyechagua kuitazama habari maalum, hasa kipindi chako kizuri kabisa cha DBS. Kama tulivyokuahidi wakati uliokwisha, tumepokea taarifa nzuri kabisa kwamba mambo yalikuwa ni moto moto. Leo ni siku ya baraka, ukiwa umeketi nyumbani baada ya majukumu yako ya siku nzima. Mungu akubariki sana kutenga muda wako kuichagua habari maalum na hasa kuangalia kipindi chako pendwa cha DBS. DBS ni Discover Bible Study, manake kujifunza kwa kugundua. Tunakuletea kifungu teule. Baada hapo tunaangalia ndani ya hayo maandiko au chocho kifungu, nini kimeandikwa, nini kimefundishwa, nini tutekeleze. Na si mwingine aliye mbele yako mwongozaji wako Pastor Songwa Kazi ndiye mwendesha kipindi hiki. Na leo ni siku ya baraka, ninao ugeni mzito kwenye kipindi cha DBS. Wakati uliopita tumekuwa na mfululizo wa mada fulani kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 19, tulikuwa tukiangazia sana habari ya mambo ya ndoa na talaka, tukaangalia matowashi na nini, kanuni za ndoa. Leo tutakuwa na kifungu kizuri ambacho nitakuletea mara baada ya wageni wangu leo kukusalimia na ujue leo nina nani, ametokea wapi na nini utarajia kutoka kwake. Sasa nataka nikuletea wageni wangu wakusalimie. Kushoto kwangu naye mtumishi wa Mungu ametulia kabisa kwa mkao mapozi kabisa. Atakwambia ni nani, ametokea wapi. Mtumishi wa Bwana, karibu, jitambulishe, wewe ni nani?
Asante sana.
Yep.
Mimi naitwa Nixon Kalinga, natokea Tuangoma, ni mwangalizi wa makanisa ya River of Life pale eneo la Tuangoma. Yanao furaha kubwa kuwa hapa siku ya leo.
Tuna mwangalizi wa makanisa ya River of Life.
River of Life. Yeah.
Manake nini River of Life?
Wa maana yake ni mto wa uzima, mto wa uzima ya.
Mto wa uzima. Ndio mwangalizi, overseer, askofu.
Ya hata mwangalizi. Yani ni askofu ya.
Kwa tuna Askofu Kalinga kutokea pale Tuangoma. Karibu sana baba askofu.
Asante sana.
Asante. Na kulia kwangu naye mgeni amejaa kweli kweli. Barikiwe sana. Karibu mtumishi wa Bwana, jitambulishe, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Celestine Kato, ni mwangalizi wa kanisa la Blessing Community Mission iliyopo Tuangoma Malela. Nayo furaha kuwepo kwenye kipindi hiki.
Asante sana. Huo ndio ugeni ambao ninao siku ya leo, siku ya Alhamisi ya DBS, naye Askofu Celestine Kato, naye Askofu Dickson Kalinga.
Exactly.
Mambo mazuri sana. Mpenzi mtazamaji uliyechagua habari maalum na hasa DBS Discover Bible Study. Huo ndio ulikuwa ugeni ambao leo ninao studio kukuletea kila ambacho tumekuandalia kwa wiki nzima. Naomba usogeze kiti. Nimekuwa nikiongea maneno haya kizuri, kula na wenzako. Unajua ubinafsi na uchoyo sio mzuri. Kwa hiyo naomba utege sikio lako, sogeza kiti chako, kama ni kinywaji, kama ni kahawa au kama ni juisi, weka pembeni, tufuatane na mimi kwenye mada ya leo au kifungu cha leo au mjadala wa leo. Utatoka kwenye kifungu cha kitabu cha Yuda. Yuda ni kitabu ambacho kina sura moja tu. Ile sura ya kwanza tutaangalia mistari minne. Lakini kwa leo tutakaa sana kwenye mstari mmoja ule wa tatu, na nimwombe mgeni wangu Bishop Kato atatusomea kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu kutokea hapo tutaangalia na wewe tunapogundua unatazama, tunagundua pamoja. Unaruhusiwa kutuma ujumbe wako, comment kwamba tunawapata. Lakini kama ungependa kuwa sehemu ya mjadala huu, tuma ujumbe wako. Kuna namba zitapita hapo chini, mwambie Pastor Kazi na mimi natamani niwepo kwenye mjadala siku moja. Tunakukaribisha. Pastor Kato, karibu tusomee kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Karibu.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika waraka wa Yuda kwa watu wote, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, mwongezewe rehema na amani na upendo. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwa niaba kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani, walioandikwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante sana mtazamaji, hicho ndio kifungu ambacho tumekiteua leo kwenye mjadala wetu kwenye kipindi hiki cha DBS Discover Bible Study. Yuda ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yako mambo ambayo yamesemwa hapo. Nataka sasa tutulie, tuangalie. Tutaanza tuna swali moja kwanza, tuangalie umeona nini? Umegundua nini? Una ujumbe gani kwa jamii inayotuangalia? Pastor na askofu mwangalizi wa makanisa ya River of Life, umeona nini kwenye hichi kifungu?
Well, napoangalia katika maandishi haya naona kitu hiki hapa. La kwanza naona watu walioitwa
Watu walioitwa
na watu waliopendwa
na watu waliopendwa.
na watu waliohifadhiwa.
Unakiona hapo?
Nakiona ambacho kinaniongoza kuona yuko anayeita, ya yuko anayependa na yuko anayehifadhi. Na hiyo inanipa shauku kuendelea kugundua ala, kuna kuitwa, kuna kupendwa na hata kuna kuhifadhiwa. Alafu naona neno lingine linasema kwamba rehema na neema ziongezwe
Na amani.
na amani ndani ya uko kuitwa, kupendwa na kuhifadhiwa. Sasa nikiona hilo la kwanza linaanza kuniondolea hofu kwamba kama nimeitwa na kama nimependwa na kama nimehifadhiwa, huyo aliyeniita, aliyenipenda na hata aliyenihifadhi ana uwezo kabisa wa kufanya alichosema hicho. Na hiyo inanipa tumaini, inanipa furaha, inanipa hali ya kuona hata kuipenda DBS, inanipa kama kudiscover. Maana unaweza kujiona labda uko kanisani, uko ibadani, ukaona kama ubupo tu, ila kumbe kuna kuitwa kabisa ya kupendwa na kuhifadhiwa pia. Kwa haraka naona hivyo.
Asante. Asante Bishop Kalinga. Anaona kuna kuitwa, kuna kupendwa na kuna kuhifadhiwa. Wewe umeona nini Bishop Kato?
Siko mbali na Baba Bishop Kalinga.
Yep.
Mimi ninaona Mungu akijifafanua katikati ya watu wake.
Katikati ya watu wake.
Kwa sababu sifa ya kiongozi ni kutafsiri watu unaowaongoza dira na maono ili wapate kuamini.
Akijitambulisha.
Lakini naona kitu kingine tena cha kuongezea hapo kwamba anasema katika ule wito ambao Mungu anatuita kuna watu wanaojipenyeza kwa siri kwenye huo wito.
Kwenye wito. Kuna jambo hapo.
Kuna watu
Hao walioitwa, kuna wengine wanafanyaje?
wamejipenyeza kwa siri.
Ambao hawajaitwa sasa.
Lakini wanavaa kama walioitwa, wanataka kufikiri kama walioitwa, na lakini hawana sifa, tabia na uwezo kama wale ambao Mungu amewaita, ambao anasema anawapenda, amewahifadhi kwa ajili ya Kristo.
Amewaita. Kwa kuna wahuni wameingia hapo,
Kuna watu ambao wamejipenyeza kwa siri, na shida yao kubwa wanabadili neema ya Mungu. Tunaposema neema ya Mungu, tunaiongelea neema ambayo Mungu ameitafsiri kupitia msalaba kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
wanaibadili neema.
Wanaibadili neema.
Nitakuuliza baada ya hiyo neema ni ipi na wanaibadili vipi? Mpenzi mtazamaji wa DBS, hii ndio DBS. Na hiyo ndio maana sasa ya DBS Discover. Unajua unaweza ukasoma kitu na usielewe. Lengo la DBS au kujifunza kugundua ni kuwapatia watu uelewa, waone ambacho walikuwa waoni japo wanacho. Unajua kuwa na kitu sio tatizo, ila kujua kwamba una kitu ndio jambo la maana. Kuwa na Biblia ni jambo moja na kujua yaliyomo kwenye Biblia ni jambo jingine. Sasa lengo la DBS hiki hii ndio chemichemi ya maarifa, the fountain of knowledge. Lengo letu ni kuwapatia watu shule ya yaliyomo.
Exactly.
Umegundua pale kuna pendo, lakini kuna wito na kuna kuhifadhiwa. Yeye ameona kila ambacho amekiona, kuna wahuni wameingia. Sasa nataka tuangalie mstari wa 3. Kuna kere nyingi sana. Hebu soma mstari wa 3.
Imeandikwa katika waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Wapenzi, nilipokuwa nafanya nini? Anaongea hapo. Bidii, juhudi, kuandikia juu ya nini? Juu ya wokovu ambao ni wetu.
Sote.
Lakini nikaona imenilazimu nifanye nini? Anasema Yuda, niwaandikie kuwaonya ya kwamba imewapasa kuishindania.
Imani.
Kwa nini Yuda alikuwa amebeba kalamu anaandika kuwatia moyo watu kwa habari ya wokovu? Ndio nakiona hapo. Akaweka pembeni ile message, akabadili, akaanza kuandika juu ya kushindania nini? Imani. Kuna nini hapo? Au ndio ile kwamba kuna watu wameingia pale?
Exactly.
Kalinga, hebu niambie kuna shida gani hapo? Huyu mtu anataka kuandika juu ya wokovu, kuwatia moyo watu, akasema no, akagairi. Kuna shida gani hapo? Hii imewahi kutokea?
Yeah. Labda nianzie hapa.
Kushindania. Kwa nini anataka kuwaonya kushindania imani ambao amekabidhiwa mara moja? Kwani wokovu watu wakabidhiwa mara moja?
Yeah. Kama alivyosema Bishop Kato kwamba kuna watu wameingia kwa siri ambao wanaigeuza neema kuweza kuwa ufisadi. Sasa maanake ni kwamba hao watu wamepokea neema ya wokovu, na huo wokovu unakabidhiwa mara moja. Yana unakujaje wokovu? Ya inasema kwamba mtu akiamini kwa moyo wake na akikiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana, basi huyu mtu anapata wokovu. Sasa wokovu unakuja baada ya kukiri Yesu ni Bwana wako. Sasa alikuwepo mazingira ambayo yanakuja ambayo anasema Yesu sio Bwana.
Rudia hapo. Yanakuja
Mazingira ambayo yanasema Yesu sio Bwana.
Yaani mazingira yanasema Yesu sio huyu mtu ameshamkiri Yesu ni Bwana.
Ya, Yesu sio Bwana. Exactly.
Yanakuja nini?
Mazingira.
Mtazamaji, sikia kitu hicho. Mtu amemkiri Yesu ni Bwana, lakini yanakuja yanasema
Mazingira. Yesu sio Bwana, hivyo unavyotaka kusema.
yanakataa.
Yeah. Sasa hao walikuwa ni watu ambao la kwanza hawajapokea ile neema.
Hao ambao wanasema Yesu sio Bwana.
Yeah.
Ndio mazingira hayo sasa.
Hawajapokea ile neema. Ndio mazingira hayo. Sasa kwa sababu hawajapokea ile neema, wanakuja kuwavuta watu hawa waone kama wao wanavyoona.
Hawa sio na hiyo neema,
Wanakuja katikati ya jamii ya watu wenye neema, waliohifadhiwa, waliopendwa, walioitwa, wanakuja na mawazo mengine ambayo mawazo hayo hayana utambuzi kwamba Yesu ni Bwana.
wenye neema walioitoa
Na hao watu kwa sababu ya hiyo nia isiyo ya kweli wanakuja kama vile wanaijua neema, ila wanageuza ile neema kwa kupata mapato ya aibu.
ndio fisadi.
Ndio fisadi. Yaani maana kinachoongoza ni yale mapato, kinachoongoza ni ile nia isiyo njema. Sasa Yuda anaandika kuwapa ujuzi hao waamini
Walio na Bwana, walio na neema,
walio na Bwana, waliohifadhiwa wale, wawe na ujuzi wa kupambanua,
kwamba mmeshaokoka. Hatua ya pili, mjue,
yamjue,
mjitambue mlichokibeba.
yamjitambue. Sasa hapo ndo unaona huyu Yuda anaonyesha sense of urgency kwamba mazingira haya yanahitaji umakini wa haraka na uangalizi pia. Maana wakati hata Paulo alikuwa anasema kwamba mimi naondoka hapa Efeso, ila anajua wataibuka mbwa mwitu ambao watanena mapotovu na watageuza wengi kuwafuata wao. Sasa unajiuliza, sasa po ina maana Roho Mtakatifu hata kuwepo ukiondoka? Ya ina maana hiyo neema haitakuwepo? Nasema hapana, ila maana yake ni kwamba Paulo alikuwa na kimo cha kupambanua mambo, asirushwe kama mtoto mdogo huku na kule, na akawakilisha watu katika kweli hizo. Sasa kina Paulo alikuwa anakaa kama uangalizi, Yuda naye alikuwa anakaa kama mwangalizi pia.
Yuda
Yeah. Yeah.
kwa anaamua kuwaonya sasa hawa walioipokea neema waishindanie nini?
Yeah. Yeah. Imani.
Imani, kwa sababu kuna watu ambao hawajaipokea hii neema, hawaoni wanachokiona wenye neema, wanataka kuaminisha ya kwao.
Exactly. Exactly. Exactly.
Tutarudi namna gani sasa hii neema, hii imani inashindaniwa?
Yeah.
Karibu Bishop Katwe, una lipi baba?
Asante.
Karibu.
Asante. Mimi siko mbali na Baba Askofu Kalinga, kwa maana tunaposoma kwanza haya mazingira, hawa watu waliojiingiza kwa siri walikuwa na assignment mbili. Assignment ya kwanza, walibadili neema ya Mungu kuwa ufisadi. Ndio jukumu lao walikuwa nalo la kwanza. Lakini pia walimkana yeye aliyetumwa na Mungu, Kristo Yesu Bwana.
Exactly.
Walimkana kwamba sio mwana wa Mungu. Walifika mahali wakakana kwamba hakufufuka katika wafu. Walifika mahali wakasema hakupaa kwenda mbinguni.
Yuda naliona hilo,
Ehe.
wapo katikati ya hao wenye neema, kwa anaambia jamani, nyie mmeshaokoka, mna neema tayari, mlichokipokea kinatafutwa, kuna uhuni ameingia.
Ehe.
Ndio ambao nisema kwamba ameingia kwa siri, ndio hawa sasa wana assignment ngapi?
Ehe. Ehe. Mbili. Kitu cha kwanza ni kuibadilisha.
Walibadili neema,
Ehe. Na tukumbuke hawa ndugu walikuwa wametoka sasa kwenye utawala wa sheria wa Torati. Kwa hiyo kulikuwa kuna mabaki mengi yaliyokuwa yanajivunia haki ya kuishi kwenye Torati kwa maneno, lakini si kwa matendo.
hawaishi wanachokisema.
Kwa sababu Torati imekamilika katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama Torati ilitambulisha ujumbe na nafasi ya Mungu juu ya wanadamu ambao unakamilishwa Katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama unaitizama Torati, ukimwangalia Yesu, umemaliza kila kitu.
Kwa hiyo nikimpokea Yesu nimeimiza Torati.
Umeimeza Torati.
Ah, DBS. Sasa naondoka kwenye DBS nenda wapi? Sogeza kitu tulie. Baba.
Kwa hiyo sasa hawa waone walishai kufika hata Galatia, wakawa wanalazimisha watu watailiwe ili wapokee wokovu.
Tohara ipi?
Tohara ya mwili.
Ya kiroho, ya kimwili kabisa.
Kwamba
Kwamba kweli umeokoka, lakini kama hujatahiriwa kimwili kabisa, wewe hujakamilika.
hujatahiriwa Hujakamilika.
Hao ndo mabaki ya Torati, yale walikuwa wamebaki na
Kwa hiyo yalikuweko mafundisho potofu. Yaani wanapobadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi, wanapanda mbegu ya mafundisho ya uongo ndani ya kusanyiko lililohifadhiwa.
leo wapo.
Yes, wapo.
Wapo.
Yaani wala huhitaji kutumia nguvu. Sasa kwa mfano Yesu aliponya watu, lakini leo mtu anakuambia ni lazima utoe hela au sadaka ndo nikuombee. Kwenye akili ya kawaida kabisa
No money no service. Nikamsikia mmoja anasema hivi, Injili ya Kristo nitakuhubiria bure, lakini swala la wewe kuponywa na kufunguliwa lazima tukae chini unipe changu mapema. Ndio ninachokisema hicho.
Yaani hiyo haihitaji uende VETA, haihitaji kujua kwamba hapa naibiwa.
Hiyo kipindi ambacho kinakuja tutaangalia hawa wahuni sasa, hawa waliojiingiza wame, yani, na kama sasa wapo, tuna how do we figure them out, tuna namna gani tunawafiksi kuliponya kanisa. Nataka tuangalie sasa hizo assignment mbili, waligeuza neema hao wahuni, lakini wakaifanya kwa nini? Ufisadi.
Sio.
Na assignment ya pili, walimkana Yesu na Mungu aliyemtuma.
Walimkana Yesu, Yesu
Sasa wakiwa katikati ya kusanyiko, kama Baba Askofu alivyosema, walianza kupanda mbegu za uharibifu.
Au watu.
Sasa na Yuda kama mwangalizi akawa anaiona ile shida na akawa anaeleza sasa kwamba lazima yawepo mashindano
Okay. Come on, sasa unakuja.
ya kuishindania
Nilikuwa nataka nipate Yuda na kwa nini anagairi kuandika juu ya wokovu? Tayari hiki wanacho, lakini kuna adui anataka kuwaondoa kwenye hiyo neema. Ndio hapo sasa kwamba yawepo nini dhidi ya nini?
mashindano ya mafundisho potofu, kuishindania imani ya kweli.
Point yangu nataka sasa tuone hapa ni namna gani sasa tunaishindania imani. Mwamini huyu aliyeitwa, aliyependwa, aliyehifadhiwa. Kuna uhuni wamekuja wanataka kuichomoa hiyo nafasi.
Exactly.
Sasa namna gani sasa natamani mtazamaji aone, aondoke na kitu. Namna gani sasa wanaishindania hiyo imani ambayo kuna wahuni wamepewa assignment hizo mbili, kuigeuza nini neema, lakini kumkana Kristo.
Ima. Yes.
Wanataka kusema kitu.
Yes. Mfano kwenye kanisa la River of Life kwa Baba Bishop Kalinga kuna program inaitwa Lordship Program.
Lordship program.
Sasa Lordship Program yataelezea vizuri zaidi, lakini mojawapo ya tunda la Lordship Program ni kumjengea uwezo mwamini aliyeamini. Kwanza unatakiwa uamini, umpokee Yesu, then hajue mtembeo wa kiungu katika mtizamo sahihi chanya wa kukutunza katika hali ya kuhifadhiwa na Mungu, kupendwa na Mungu na kuwa sehemu ya amani ya Kristo. Labda Baba Askofu.
Kwa kuna vita hapo. Nilipenda lugha kwamba kuna mashindano. Natamani kujua Bishop Kalinga, umepewa pande, wasema watangazaji, akampa pande, kaweka gambani, katuliza.
Exactly.
Sasa umepewa pande, nataka kujua mwamini ni namna gani anaishindania imani. That my concern. Napenda nione hapo. Karibu Bishop.
Kama ambavyo Bishop ameongea pale.
Ndio, naona unampa pande.
La kwanza, habari za Yesu kuwa Bwana zinatangazwa huru kabisa.
Ya unafika pale unaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Ya la pili unaelekezwa kwamba yatamani sana maziwa yasiyogoshiwa.
Goshiwa.
Yaani maana yake uwe na njaa ya neno la Mungu vizuri. Ya pia usiache kukutana kama ilivyo desturi ya watakatifu wengine. Sasa wengi wanapata shida kwa sababu wanaongozwa na mambo wanayotaka wao. Anataka cheo, anataka gari, anataka nyumba, anataka hela. Haya mambo sasa akikutana na wale walimu wa uongo sasa anasikia mambo ambayo yeye anataka na sio mambo ambayo yeye anapaswa.
Rudi tena hapo. Kuna mambo ambayo mwamini anapaswa na kuna mambo ambayo yeye anayataka.
Anapaswa kusikia, anataka kusikia.
Kwa anapokutana na hao waliojiingiza kwa siri kwenye hii neema, wanamsikizisha mambo anayoyataka, anayaacha yale ambayo alikuwa anapaswa.
Anaotaka yeye, anapaswa. Sasa watu ambao ni huru ni wale wanaosema Bwana ni mchungaji wangu, sintahitaji kitu. Sasa anachokiongea Bishop Kato, Lordship, yani ibada ambayo inaanza saa 12 mpaka saa 1, saa 2. Lengo lake ni kumpa mshirika nafasi ya kusoma neno yeye binafsi, aweze kugundua jinsi alivyoitwa, ya jinsi alivyopendwa na jinsi alivyohifadhiwa. Na akiyagundua haya asiweze kurushwa rushwa vyovyote vile na kila upepo wa elimu. Yaani maana yake unamjengea utamaduni wa yeye kusoma neno mwenyewe, ya na sio kusomewa.
Naona hapa kuna ujumbe kwa mwamini, lakini kuna ujumbe kwa watumishi, kwamba umezungumza pointi mbili pale, kuna wayatamani maziwa yasiyogoshiwa
Okay. Yeah.
na mbili, wasiache kukusanyika au kukutanika.
Kukutanika. Yeah. Yeah.
Tunatafuta namna gani mwamini anaweza kaishindania nini imani katikati ya watu walioingia kuibadili neema.
Imani. Exactly. Exactly.
Kwa umegusa jambo moja, wayatamani maziwa yasiyogoshiwa.
Yeah.
Mwamini na anayekutazama angependa kujua maziwa ni mtindi?
Yeah. Yeah.
Yaani unamaanisha nini?
So kabisa.
Yaani haya maziwa yasiyogoshiwa ni nini? Kwa sababu hii ndio silaha ya kumsaidia kuilinda imani, ndio hoja yangu.
Exactly. Exactly.
Wanailindaje imani? Mwisho wanasema ili ulinde imani, kwanza yatamani maziwa yasiyogoshiwa. Mbili, usiache kukutana na wenzako. Natamani kwa dakika moja kama sio mbili, mtu ajue haya maziwa yasiyogoshiwa ambayo mwamini anapaswa yatamani ni yapi, na huku kukutanika ni kupi ambako ni moja ya kumsaidia mwamini kuilinda nini.
Imani.
Karibu.
Asante. Ya katika neno la Mungu ya kuna ngazi ya maziwa, ya kuna ngazi ya vyakula vigumu. Sasa neno la msingi na mafundisho ya msingi ya kukulia wokovu yale yanapatikana katika neno la Mungu na ndani ya ushirika wa local church ya waamini wenzako ambao nao wana common goal ya kukulia wokovu pia
Kukutanika ni ushirika.
ya ushirika. Sasa mnakutana pale kwa ajili ya ibada, neno la Mungu na hata utumishi kwa ujumla wake.
Mwamini akiyafanya hayo inampa
Ya kukua.
kukua na, lakini kuwa salama dhidi ya hao waliojiingiza kuibadili neema.
Exactly. Exactly. Kwa mfano, Yesu mwenyewe alikuwa anakulia. Haya, unasikia kwamba imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Ila akiwa anasimamia hapo, alikuwa anakutana na hayo kwamba utapewa dunia yote. Ila yeye akasema imeandikwa. Bana yake anakaa kwenye fundisho.
Kukaa kwenye fundisho
Kaa kwenye fundisho. Sasa kwa habari ya njaa
ndio ile kuyatamani maziwa yasiyogoshiwa ni kukaa.
kwenye fundisho.
Yani very powerful.
Bishop Kato,
Na hiki kitu ndo
nani anayepaswa kufundisha?
kwa Mfano, kuna watu wengi hawajui kwamba Pastor Songwa ni mwalimu. Yaani mwalimu wa kufundisha kabisa na kutunga mitihani, wanafunzi wakafaulu.
Ndiyo.
Wanajua tu ni mchungaji.
Yeah.
Sasa anayetakiwa kufundisha ni mwalimu. Lakini mwalimu ana mtaala, ana vielelezo, ana nyenzo.
Nyenzo.
Ndio maana nimesema ni mwalimu. Ana nyenzo sahihi. Ana nyenzo sahihi, ana taarifa sahihi, ana mtaala sahihi. Sasa mtu anayeweza kufundisha sio mtu anayeweza kuongea mbele ya watu. Ni lazima au
Tulia hapo hapo. Leo hatari. Mtu anayeweza kufundisha sio yule anayeweza
kuongea chochote mbele ya watu.
Kumbe kuna mtu anaweza akaongea chochote na asifundishe.
Asifundishe.
Na kitu ambacho anamaanisha Bishop, unajua ni kitu gani Songwa hapo? Anamaanisha hivi, kuna natural ability.
Natural ability.
Ability. Yaani uwezo asilia ambao mtu anakuwa nao.
Uwezo wa kuzaliwa huo. Inborn ability.
Ila ule uwezo sio grace. Ila grace ni divine ability kuweza kujenga mwili wa Kristo.
Grace is divine to build the body of Christ.
ability Exactly.
Ya Kimakonde tunasema neema ni ule uwezo wa kimungu.
Exactly.
Ambao Mungu anampa mwamini ili kujenga mwili wa Kristo.
Exactly. Yaani kama vile ambavyo Mariamu alisema nawezaje kupata mtoto wakati sijakutana na mwanaume? Sasa pale alikuwa anaonyesha nini? Ability ya kawaida. Ya na Mungu anaongelea divine ability. Ingawa yote anaweza kuleta mtoto, ila ana nature tofauti.
Kwa hiyo hata wa walimu wanaopaswa kutoa maziwa yasiyogoshiwa lazima wawe na neema ya kimungu
Kutunza kusanyiko.
Exactly.
ili kuliimarisha kundi.
Hilo moja.
Lakini mtu anaweza akawa anafundisha mambo ya kimungu hana hiyo neema.
Hilo moja. Hilo moja. Exactly.
Au ndio nilisema kwamba wameingia katikati ya watu walioitwa, waliohifadhiwa, lakini wao hawakuitwa.
Exactly. Exactly.
Kwa wanafanya mambo yanayofanania na walioitwa.
Wanaibadili sasa neema, ila ile divine grace anayosema Baba Askofu, wanaitani kwa kuitizama kwenye natural ability.
Exactly. Exactly.
Sasa
Na ndio maana hata Bishop alikuwa ndani kwamba unaweza kuweka mkazo kwamba lazima uwe na neema. Huo mkazo nao tunauangalia kidogo, kwa maana hii kwamba wawe na uwezo wa kuipambanua neema. Yaani maana yake neema iko yote iko pale, ila kuna kazi ya kuipambanua kwamba I deserve the grace.
Ili aipambane. Ndio hapa ndio umesema hapa, aha, kumbe ile divine grace lazima huyu mtu awe na uwezo wa kupambanua.
Sababu ile
Yeah.
exactly
Ndio umesema mfano mwalimu anapewa nyenzo, vitendea kazi, lengo vitendea kazi ili apeleke kitu ambacho kinaeleweka,
Yes, kiko kwenye mfumo na kiko sahihi.
kinatarajiwa ya
Yeah, kinachotarajiwa, kwa sababu mwisho tunapima result. End result.
matokeo.
Ehe. Sasa kama unafika mahali unasema Yesu sio Mungu, ina maana wewe hauna neema na hautakwenda mbinguni kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Exactly. Yeah.
Na ukikataa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, hauna divine grace.
Exactly.
Unamwangalia kwenye natural ability.
Sasa huyu mtu anapataje ujasiri kukaa na kundi analiaminisha kwa Mungu ambaye amemkataa?
Sasa kwanza anaingia kwa siri. Ana sura na umbo kama mwana wa Mungu.
Ndio anasema kwamba nje ni kama kondoo, ndani mbwa mwitu.
Sasa unapompa nafasi, anaanza sasa kuonyesha yeye si safari hii. Yaani hana safari ya kwenda mbinguni kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu uko mlango mmoja tu. Na hiki ni kitu muhimu sana wana DBS wakijua. Uko mlango mmoja unaotusaidia kwenda mbinguni ambao ni Yesu Kristo. Iko njia moja. Yaani hakuna njia nyingine.
Moja ni moja.
Yaani ni moja. Lakini hii njia ni nyembamba. Na katika uwembamba wake sio wote wanaosema Yesu ni Mungu wataenda, watafika wanapotakiwa kwenda mbinguni.
Kwa hiyo panahitaji sasa kuishindania imani, yani concept ya kuishindania imani, lazima sasa ukubali kupita kwenye ile njia nyembamba ambayo sasa utakapofundishwa na kuelekezwa juu ya neema ya kweli, divine grace, utapata sasa badiliko la kifikra, la hisia na mtizamo, kwa maana rohoni, mwilini na kwenye akili.
Divine. Kuna kitu umeongea hapa, njia nyembamba, alafu ukasema njia nyembamba hii ndiyo kuishindania imani, yaani kwamba si kwa maana nyembamba kama nyembamba, ila kuna vitu, yani ili ufike kwenye destiny, hatima yako hapa, ndio dhana sasa ya kuishindania imani, maanake inasongwa na maadui wengi.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm-mm. Ehe. Mm-hmm. Kuna vitu yes, kuna vitu hauwezi kwenda navyo. Yes. Yes.
Ndio Bishop akasema kwamba huyu mwamini anapaswa ayatamani
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani kwa mfano
maziwa asiyogoshiwa, ambao ndio mafundisho sahihi
Mm.
exactly.
ya neno la Mungu,
Kwa mfano
lakini na ushirika.
Yes.
Manake mwamini asiyependa ushirika
Mm-hmm. Anachelewa ibada.
na mtumishi asiyefundisha neno halisi, manake ile huduma, lile kanisa linakuwa kama sasa mgodi wa kuzalisha tatizo.
Yes.
Nataka kuongea kitu.
actually ni kama naungana tu kwamba kuna wakati mtumishi wa Mungu anaitwa Apollo alikuwa anahubiri vizuri sana, ila Priscilla na Akila wakamwita pembeni. Yaani maana yake walikuwa wanasikia na huko.
Ile point yako kwamba si kufundisha si lazima, sio tu kila mtu anaweza akafundisha, yani kusema sio kufundisha, lazima na ile grace. Ndio anasema hapa Apollo na
Exactly. Sasa wakati Apollo anaongea watu walikuwa wanashangilia, ila kuna watu wanasikia tofauti kwamba pamoja na kushangilia, ila kuna namna fulani
Mm.
haijakaa sawa.
haijakaa sawa. Wakamvuta pembeni, wakamwelekeza kwa usahihi zaidi.
Yaani Apollo anafundisha watu wanasema
Exactly.
go deeper.
Yeah.
Kumbe alikuwa
Bado.
bado.
Sasa alikuwa na nia njema, ila bado kuna ukuaji unaendelea. Sasa hizo ndo faida za kukaa kwenye kanisa. Sasa utapata sehemu uta practice, utafanya unavyofanya na utasaidika pia.
Mm.
Kumbe leo tunao akina Apollo wengi, lakini naona Apollo alivyokalishwa alikuwa tayari kubadilika.
Exactly. Yeah.
Kwa tunamhitaji watu aina watumishi kiwango cha kina Apollo walio na kiu ya kujifunza, lakini tunahitaji wakina Priscilla, wale mentors, walimu wenye ujuzi kama walivyosema, na nyenzo wamewezeshwa, anaweza akasikiliza akakuita na kuambia tunavuka hapa, sio hivi.
Exactly. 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 Exactly.
Pastor Kato, tuko ukingoni.
Unajua
Nataka nikupe dakika moja mbili useme jambo la mwisho,
mm. Mm.
na kama utakubali wiki ijayo tukutane tena.
Mm. Amen.
Naona kuna kitu hapa tutaigusa.
Mm. Mm.
Mstari wa 4 anaongea kitu fulani, anasema kuna watu ambao wanajiingiza kwa nini?
Mm. Kwa siri.
Kwa siri, wanaoibadili nini?
Mm. Neema ya Mungu.
Neema. Hawa ndio wale walimu.
Mm.
Umetolea mfano walimu, mwalimu ambaye hajawezeshwa ndio chanzo cha walimu wa uongo, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo.
Mm. Mm. Mm.
Natamani wiki ijayo tukae hapo.
Mm. Mm.
Hebu ongea jambo tunapoaga watazamaji kwenye hiki ambacho tumezungumzia juu ya kuishindania imani, ambao hawa walioitwa, waliopendwa, waliohifadhiwa wanatafutwa na watu ambao wamejiingiza kwa siri.
Okay. Mm. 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 Mm.
Wiki ijayo nataka tuangalie hawa waliojiingiza wamejiingizaje na namna gani washughulikiwe ili wasiliharibu kanisa.
Mm. Mm.
Na Bishop Kalinga, na wewe na dakika mbili za kuaga watu. Karibu Bishop, una neno gani?
Asante. Biblia inasema katika Warumi sura 10 mstari wa 17 kwamba imani huja kwa kusikia
Yep. Chanzo cha imani ni kusikia,
na kusikia neno la Kristo.
sio kusikia chochote, neno la Kristo.
Neno la Kristo. Kwa hiyo na mimi niongezee kitu hapo kwamba lazima usikie kutoka kwenye chanzo sahihi. Yaani kama serikali na msemaji wa serikali. Kwa hiyo
Si kila mtu awe msemaji.
Sasa Kwa sababu tunasikia kutoka kwa Kristo. Lazima mtu anayeongelea habari ya Kristo awe na legitimacy, awe na uhakika, awe na haki, awe na neema ya yeye kuyaishi maisha ya Kristo, ili mpe mtu nafasi ya kujigundua yeye ni nani ndani ya Kristo Yesu.
Asante.
Kwa hiyo tunapoongelea Lordship Program ni kwamba mtu unajitazama, unajiona ndani, unaona unapotakiwa kwenda, unaona standard, viwango vya Yesu anavyovitaka.
Sure.
Sasa unatembea naye hatua kwa hatua.
Kwa unamwambia msikilizaji atambue neema ambayo amempa Mungu, lakini akae na ajenge tabia ya kulisikia.
Yes. Yes. Kusikia. Kwa sababu unajua shida mojawapo ya wanafunzi wa Yesu alipokuwa anasisitiza maono yake, anakuwa anawaambia mwana wa Adamu atasulubiwa, atakufa na siku ya tatu atafufuka. Na amerudia mara nyingi, lakini mpaka anakaribia kuondoka watu hawaamini habari hiyo.
Kato Bishop anasema chanzo sahihi cha imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Jenga utamaduni ya kulisoma neno kama chanzo mama cha imani sahihi. Mtazamaji,
Yeah, mi niseme kwamba
unamwagaje na atarejee nini wiki ijayo? Karibu.
la kwanza nimekufurahia vile ambavyo wewe ni chombo ya cha kubeba neema ya unaweza kutusaidia kusema hapa fundisho sahihi unashika, mahudhurio kwenye ibada local church unashika. Sasa sisi ambao tunapambanua tunakupambanua kwamba kama habari maalum, basi habari maalum inabeba neema, haisikilizi tu, ila inakuwa na shabaha kwamba maziwa yasiyogoshiwa, oh, fundisho la msingi, kukutanika mahali pamoja, oh, sawa sawa, kumbe kuna hiki, kuna hiki, unampa practical steps mtu, na hayo ambayo ndo anaoshambuliwa watu wasiweze kuja ibadani kwa njia ya TV, kwa njia ya vitu mbalimbali. Yaani maana yake ni kwamba vitu vingi vina discourage kuweza kufika kwenye ibada pale, ila pale huendi tu kusikiliza neno, ila unaenda kupata nafasi ya kutumika pia. Ya pale utaomba, pale utatumwa, pale utatumika. Sasa watu wanaokaa exactly, yani unapata uwezo wa kutenganisha, kupambanua na kuamua vizuri.
Kadri unavyotumika ndivyo unavyokuwa. Mambo matamu. Bishop anasema, anarudi pale pale, kadri unavyokusanyika unapata fursa ya kutumia kipawa ambacho Mungu amekupa, na the more unavyotumika ndivyo unavyokuwa.
Exactly. Exactly.
Ujumbe wetu mkubwa, namna pekee ya kuishindania imani kwa msingi wa maskofu na neno la Mungu na wageni wangu leo ni kwamba yatamani maziwa yasiyogoshiwa. Maziwa hayo sio mtindi kutoka pale Tanga au Mwanza au Tukuyu Mbeya, ni neno la Mungu, Bible, Biblia. Lakini uwe ni mshirika,
Yeah.
mtu wa makusanyiko.
Exactly.
Penda kwa sababu mlinzi wa mshirika mwenzake ni mshirika mwenzake. Kwa mnapokutanika kuna kujengwa, kufundishwa, kuonywa, lakini kutumika. Na kadri unavyotumika ndivyo unavyokuwa.
Pastor Songwe, yani akusanyike, awe na ushirika mahali penye mafundisho sahihi.
Ni yes.
Exactly.
Wow. Kato anaua. Watoto wengine wanasema ameua. Sio kusanyike popote, mahali penye mafundisho.
Sahihi.
Sahihi, sawa sawa na neno la Mungu.
Na ndio maana sasa nimeomba next week Juma Alhamisi ijayo msikose. Natamani tuingie kwa sababu leo kuna walimu wengi nini wa uongo. Sasa mtu anaenda kwenye madhabahu au mahala ambapo hakuna fundisho sahihi, tuwasaidie wakusanyike wapi na namna gani watajua kwamba hapa ni mahali sahihi.
Exactly. Exactly.
Maki watu wanatangatanga wanatafuta mahali malisho, kumbe wengine wanakula sumu. Wiki ijayo usipakose, ni Alhamisi. Muda wetu ni saa 3 mpaka saa 4 kila Alhamisi. Usikose. Azam Channel, Azam namba 12 na Star Times namba 126. Mungu akubariki sana. Ni mimi Pastor Kazi mwongozaji.